Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe, nikuulize swali, wewe unamtumikia nani kwenye maisha yako? Hilo ni swala ambalo kila asubuhi unapoamka lazima ujiulize swali hilo. Watu ambao huwa hawajiulizi swali hilo wamejikuta maisha yao hayajawahi kupata matokeo wanayohitaji. Kumbuka hapa duniani mafanikio yanatokana na nini na nani tunamtumikia kwenye maisha yetu. Kumbuka kuna watu wawili wa kutumikia hapa duniani, lakini mmoja ndo kila kitu na ndo wa kutumikiwa ambaye ni Mungu. Lakini shetani watu wengi wanamtumikia, lakini matokeo yake ni uharibifu. Sasa tusome hili neno, alafu kuna jambo nataka nikufundishe siri fulani ambayo itaweza kubadili historia ya maisha yako. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24, anakuambia hivi kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kudharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hapa Mungu ana maana gani? Inawezekana utaanza kujiuliza hivi, kwa hiyo hakuna haja ya kutafuta mali na utajiri? Hakuna haja. Mungu alichomaanisha hapa, anakuambia hivi kwamba moyo wako mpe Mungu, akili yako usije ukaipa pesa, utajiri na mafanikio. Nikiwa na maana gani? Kitu chochote unachokihitaji hapa duniani, sosi ya mvuto ni Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 22:21 anakuambia hivi kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mema ni pamoja na utajiri na mali. Kwa hiyo kumbe Mungu inabidi aanze, alafu yeye ndo ataleta utajiri na mafanikio. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali inasema hivi kwamba mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Ningependa chukulia mfano mzuri watu hawa, na hakika utajifunza kitu kitakachoweza leo kubadili historia ya maisha yako. Chukulia mfano Suleiman. Suleiman anaacha kuomba utajiri, anaacha kuomba mali, anaacha kuomba vitu vya kidunia, ila anaomba moyo wa adili, kwamba moyo wake upate nguvu, hekima ya Mungu uweze kutawala watu wake kulingana na mapenzi ya Mungu. Hebu angalia Mungu alichompa ni utajiri, mafanikio. Lakini baadaye alivyotanguliza tamaa za mwili, ina maana akaacha kutanguliza moyo, baadaye alikuja kuangamia na kujitenga na Mungu. Lakini pia nataka nikukumbushe watu akina Daudi. Hebu angalia Daudi. Akili yako yetu alikuwa hawazi ikulu, hawazi utajiri, hawazi mafanikio, ila mawazo yake yote yalikuwa ni kwa ajili ya kumpendeza Mungu, lakini hakuacha kuja kuwa mfalme. Kwa hiyo kumbe kuwa mfalme, kuwa mtu mkuu sio issue, ila moyo wako uko kwa nani? Ibrahim ni baba wa imani na ni baba wa mataifa yote, lakini stili yeye huyo huyo alikuwa ni tajiri na ameenda mbinguni. Chukulia mfano wa kina Ayubu, chukulia mfano wa kina Yusufu, chukulia mfano wa kina Daniel, chukulia mfano wa kina Mordekai, wa kina Esther. Chukulia mfano watu ambao wamefanya mambo makubwa kwenye maandiko matakatifu. Wale watu walikuwa ni matajiri, lakini mioyo yao na akili yao haikuwa kwenye vile vitu vya duniani, bali mioyo yao na akili zao zilikuwa kwa Mungu. Leo, ili utajiri uwe na heshima kwenye maisha yako, ili upate utajiri na heshima isiyokwisha, tengeneza maisha yako, tumia mali yako kumtumikia Mungu. Nikiwa na maana gani? Toa fungu la 10 kwa usahihi. Kuwa tayari kuwasaidia yatima na wajane na watu maskini. Uwe tayari kujitoa kwa ajili ya Injili na kumtumikia Mungu, lakini huku ukizidi kujua Mungu atakuongeza na kuzidisha, na huku ukizidi kupambana na kufanikiwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wamejikuta kwamba wameacha kutafuta mafanikio, wapo wanaomba tu. Kwa muda mwingine kuomba tu hakutokupa utajiri, ila moyo wako ndo njia pekee ya kukupa utajiri. Nikiwa na maana gani? Kwanza lazima ubadilishe mindset kwamba kupata utajiri wangu naohitaji si kwa ajili ya kufuru ya mambo ya kidunia, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili nitengeneze maisha kwangu na kwa vizazi na kwa watu wote, lakini mwisho wa mwisho nitumie utajiri ili kuendeleza kazi ya Mungu. Maisha yako hapa duniani kutumika Kwenye mali, ina maana fikra na mawazo yako yapo kwenye mali. Uko tayari kuacha kusikiliza neno la Mungu, uko tayari kuacha kusoma Biblia, uko tayari kuacha kuomba, uko tayari kuacha kwenda kanisani, uko tayari kuacha kufuatilia mafundisho hata mtandaoni, lakini unasema kwamba bora nifanye kazi hata lakini hayo yote utakumbuka, utayafanya baadaye, hata kuinvesti utapata hasara. Chochote utakachokihitaji ukifanya hakitoleta matokeo. Kwa hiyo kumbe kutomtanguliza Mungu hakuna faida yoyote, kwani kile utakachokipata, mali utakazozipata hazitokupa amani na furaha. Lazima ujue kwamba furaha inatoka kwa Mungu, ila utajiri ni majibu ya mambo yote ya duniani. Kwa hiyo basi ukimtanguliza Mungu utapata furaha, hata mali ukiwa nayo utaifurahia. Kuna watu leo ni matajiri wasiotumia nguvu za Mungu, lakini hawajawahi kuwa na furaha, hawana amani na wanateseka na wanapenda bora hata wangekuwa maskini, sababu wanaona wameshafanikiwa na wakiacha wakidropu wanaona watapoteana na aibu itawapata. Kwa hiyo leo kuna watu kwenye maisha yao wanaomtumikia shetani, wanahangaika na wanatamani bora wangebakigi maskini, lakini wanamtumikia Mungu, lakini wameshachelewa. Ukimtumikia Mungu kwa moyo wako na kujitenga na dunia pasipo na mawaa, mimi nakupa uhakika, mimi Apostle Johannes John, utatajirika, utakuwa mtu mkuu, kwa sababu ahadi za Mungu zote ni kweli na ni amina. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 20. Lakini pia nataka nikwambie ahadi za Mungu zote kwenye Biblia zinakupata pale unapofuata sheria ya Mungu na kumpenda kuliko kawaida. Utaombewa sana, utabarikiwa sana, utawekewa mikono sana, utatamkiwa sana, lakini kama hujampa Mungu maisha yako na kujitenga na dunia pasipo na mawaa na kuichukia dhambi na kuwa tayari kuomba rehema na kuiacha, rafiki yangu, utabaki kudrop usiku na mchana. Leo anza kubadilisha mindset yako, anza kumpenda Mungu kuliko kitu chochote, na hayo yote ya dunia yatakuandama. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini pia maandiko yanasemaje kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote utazidishiwa. Leo nataka akili yako, moyo wako, fikra zako, maamuzi yako mpe Mungu, alafu atathibitisha kila jambo utakalohitaji kwenye maisha. Watu wengi hatujui kitu gani cha kukimbilia. Wengi tunakimbilia pesa, tunakimbilia umaarufu, tunakimbilia utajiri, tunakimbilia mafanikio, tunakimbilia kuwa nyota, kuwa maarufu, lakini kumbe tunaacha sosi ya vitu vyote ambaye ni Mungu. Na tungeweza kujua sosi, tukaitafuta, tukaiweka ndani yetu, Roho Mtakatifu akakaa ndani yetu, ndugu yangu, utang'ara kila mahali, utakuwa nyota kila mahali, utabarikiwa kila mahali, utastawi kila mahali, na utashangaa mambo yanabadilika kirahisi. Kwa hiyo wengi tunatumia kanuni sio sahihi ili tupate vitu sahihi. Ndio maana hatupati vitu sahihi, bali tunapata vitu visivyo sahihi kwenye maisha yetu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12. Wote waliotuma maombi walijibiwa. Ndio maana maandiko anasema wote walioenda kwa Yesu wote waliponywa. Mimi si mimi nayejibu, ila Yesu mtenda miujiza, Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, kwa uwezo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu ndiye anayekujibu na atakutembelea hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kutafuta ushauri na vitabu kutoka kwetu. Kuna vitabu zaidi ya 40 juu ya ndoto, juu ya mafanikio ya kiroho, lakini pia juu ya imani na utajiri wa kimungu. Lakini pia vipo vitabu juu ya mahusiano, nyanja zote ambazo zinakudhuru na zinakuathiri, tuna majibu yote na hakika utafanikiwa kirahisi. Lakini pia si hilo tu, tutakufundisha utajiri, mafanikio, kuwa nyota. Na hata kama umeajiriwa, upo kazini, au inawezekana ni mtu ambaye huna chochote cha kufanya, tutakupa maarifa, utakuwa tajiri kirahisi na utaanza kumpendeza Mungu na kuwa nyota hapa duniani. Kumbuka, hujaumbika kushika mkia. Maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:28 1 mpaka 14, anakuambia umeumbika kuwa juu sio chini, kuwa kichwa sio mkia. Umeumbika kukopesha mataifa sio kukopa. Umeumbika kutajirika kijijini na mjini. Umeumbika kuwa juu na sio chini. Umeumbika kubarikiwa uingiapo na utokapo. Umeumbika hata kapu lako la ngano, mifugo yako, watoto wako wote kubarikiwa. Lakini kwa nini baraka haikupati? Tutakupa maarifa na maisha yako Hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Usiache kutafuta vitabu na ushauri, lakini usiache kutuma maombi yako 12 ili maisha yako yawe ya tofauti sana hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.